Shetani nyuma ya kila adui kwa 90% kuna roho ya kuzimu, amini usiamini. Usione watu hivyo wanakushambulia, magonjwa, mapepo, nyuma yao kuna msaada wa kuzimu. Kuna ufadhili wa Amerika. Wa Africa wajengi viwanda. Ukiwa Mwafrika ajenga viwanda makubwa, unajua kuna ufadhili wa mzungu, kuna World Bank. Halo. Halo, wa Africa ni marofa. Ukiwa miradi mikubwa wa Africa wanajenga, wa China wanajenga, wa Zambia, wa wapi wapi, ujue kuna mfadhili. Ukiona kuna watu wanakupiga vita maroho, ujua nyuma yao kuna shetani. Kama jana kufika saa 7 usiku nikawa mzito kuamka. Nataka niamke, unasema lala chifu, kwanza leo umehubiri sana, sauti imekauka. Nikajua hii ni janja ya ibilisi. Nikamwambia pumbavu, wahubiriage wale watu sio mimi. Kwanza nikakurupuka, nikaingia madhabahuni hapa, nikaanza kupiga maombi, nikaona Mungu anashuka. Shetani kujua yupo. Nimesema asubuhi, kujua mtu ana malaria kwa macho ya nyama huwezi kuona, unahitaji darubini. Kujua mtu ana ukimwi huwezi kujua, unahitaji sio, anasema zile mama, zile mazao kusakuwa na magonjwa. Nchi mtu ni mzima kila anazofika, ili ujue shida alionayo lazima vifaa vitumike. Hali kadhalika kumuona shetani kwamba yuko nyuma ya maadui, nyuma ya ubaya wako, inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kwa sababu ya kutokuamini tu. Paulo mtume ameandika sababu ya magumu yetu, mabaya yanayotupata ni zile roho, ni pepo wabaya, ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu usioonekana kwa macho. Nyuma ya kila tatizo kuna mdhamini, kuna mfadhili. Jifunze kumtafuta Mungu toka rohoni.